Na jumla ya vijana 55 katika maeneo yenye shughuli za uchimbaji madini ya titanium na kampuni ya Base Titanium huko Msambweni katika eneo la Kinondo, kaunti ya Kwale wamenufaika na ufadhili wa masomo ya kiufundi.
Naam, kampuni hiyo inalenga kuwapatia vijana ujuzi utakaowezesha kujiajiri badala ya kutegemea ajira kutoka kwa serikali, kulingana na mkurugenzi wa kampuni hiyo Simon Wall aliyekuwa akizungumza katika hafla ya kuwakabidhi vijana hao vifaa vya kuendeleza masomo ya kiufundi. Ufadhili huo unalenga kuwaepusha vijana na matumizi ya dawa za kulevya pamoja na kuwapatia vijana ujuzi wa kujiendeleza kimaisha.
Yeah, look, this is about getting youth trained in various areas, acquiring skills that will offer them the opportunity to either start businesses or go into employment. And that's really what we're doing here. So those students, those youth are being enrolled into a vocational training centre. They will attend college. They will acquire the skills, the theoretical knowledge and the practical knowledge.
Vijana wakipata ujuzi huu wataweza kupata ajira sehemu nyingi na watanufaika zaidi, na pia itafungua nafasi kwa vijana wengine pia kutafuta ujuzi na kupata ajira.
Nitaungana na Polytechnic na kuanza masomo yangu. Naamini ya kwamba baada ya hapo nikipata ujuzi maisha yangu yataenda kubadilika, na mabadiliko yote haya yameletwa na Base Titanium.
Vijana wengi wanakula mgoka na vitu vingine kuwa hawana shughuli ya kufanya, na hili swala lilikuwa tunatumiza vichwa sana sisi kama village chairman.